Mwenyekiti, nimesikia hotuba nimesoma hotuba za wapinzani zimekuwa zikilalamika sana, lakini nataka niseme maelezo yanayotolewa ni kama vile nchi hii imesimama. Mheshimiwa Rais amesema yote yanayofanyika sisi wabunge tunahusika, lakini kubwa, Benki ya Dunia mwaka huu mwezi wa pili wametoa taarifa kwamba taifa la Tanzania liko kwenye mwendo, linatembea, halijasimama. Ndio maana leo Tanzania tangu kutoka awamu hii ya nne ianze, wakati tunaanza sisi tulikuwa katika miongoni mwa nchi masikini sana duniani, zile top 10 masikini za nchi hii. Lakini leo Tanzania sio miongoni mwa nchi masikini 10 katika dunia hii. Hii maana yake nini? Ni ujumla wa mafanikio ambayo yamepatikana katika juhudi ambazo zinafanywa kupitia sekta mbalimbali, likiwemo bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivyo nilikuwa naomba wenzangu wanapozungumzia maendeleo yanayofanyika, tunafahamu kwamba changamoto haziwezi kuisha, ni kama vile kwenye familia, lakini ukweli ni kwamba taifa la Tanzania linatembea na viashiria vipo. Tumezungumzia habari ya uchumi kukua, lakini pato la taifa linakuwa, umaskini unapungua, mfumuko wa bei unapungua, na hata kiwango cha maisha, namna ya kuishi, life expectancy imeongezeka, kwamba sasa hivi tuna miaka 61, sio jambo ndogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe wenzangu Watanzania wanaendelea kusoma taarifa hizi zinazotolewa hapa bungeni. Wenzetu wanavyolalamika ni kama vile sisi hapa hatufanyi, serikali ya Chama cha Mapinduzi haifanyi kitu. Lakini ukisoma hotuba pia za wenzetu, na mimi sitaki kutupiga vijembe kwa sababu hapa tunabishana kwa hoja, angalia kama kuna mawazo mbadala. Kwa hivyo mimi naendelea kuwaomba Watanzania waendelee kuiamini serikali ya Mapinduzi, kwa sababu hapa wanachokiomba wanataka serikali ifafanue. Ukisoma hotuba za upinzani, hata kiongozi wa upinzani anasema baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe ufafanuzi wa hoja ambazo wameziulizia, lakini hakuna mawazo mbadala ya kusema katika changamoto zilizoko zinazokabili taifa letu, nini wana mawazo mbadala ya kusaidia nchi hii isonge mbele. Naomba Tanzania zidi kuiamini serikali kwa sababu ina shauku kubwa na chama chake, lakini kikubwa tunachowaomba wenzetu, kama kweli wana dhamira ya dhati na wanadhani kwamba kinachofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi hakikidhi matarajio ya Tanzania, watuambie mbadala wake ni nini. Kwa baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia.
Asante.